Nasisitiza msimamo, siumbishwe na maneno watu wengine wanaongea midomo yao michafu, ukanihukumu ukaniona kama mimi ni kavu.
Magenge ama Maujanja Suppliers ama pia kwa jina lingine Mapacha Kurwa na Doto ambao wanafanya game ya hip hop hapa Bongo wameongelea hatua ya Doto kuamua kuachana na Kapera kabla mwenzake, wakati mambo yao mengi wamekuwa wakiyafanya kwa pamoja. Katika mahojiano yao na E-Newz, wasanii hao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na namna wanavyomudu hali hii mpya wanayoipitia katika maisha yao kwa sasa.
Kwanza unajua kila kitu kina wakati wake. Unaona, yeye wakati wake umefika, kafanya hivyo, na mimi wakati wangu utafika. Hatuwezi tu ukasema unakurupuka kwa sababu umemwona jamaa kaishafanya na wewe ndo ufanye, haiwezekani. Kila kitu kina muda wake, muda utakapofika inakuwa poa. Mabadiliko yako mengi, si unajua tena mtu akishavuta jiko inakuwa poa.
Mbishwe na maneno watu wengine wanaongea midomo yao michafu, ukanihukumu ukaniona kama mimi ni kavu, na malengo juu yako mimi si mpumbavu.
Mabadiliko yako mengi, unamuona kavuta shavu, anapikiwa sasa nyumbani, unaona.
Nyingi nini ma screen.
Yeah. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Mapenzi ya kweli, jua uongo ni hatari, acha tuwe na amani, mawaki achana nao.
You could summon up your courage, choose a life of giving, that's a life worth living.
Meneja wa mwanamuziki wa Uganda Irene Namubiru Tadeus Mubiru anatuhumiwa na familia ya mwanamuziki huyo kwa kumbambikia mzigo wa dawa za kulevya kwenye begi lake. Kauli hiyo imetolewa wakati familia ya Irene na mashabiki wake wakingojea hatima ya kesi inayomkabili wiki hii. Irene atajua hatima yake tarehe 25 mwezi huu. Anashikiliwa katika gereza la Chiba akikabiliwa na makosa ya kusafirisha dawa za kulevya, ambapo iwapo atatiwa hatiani atakabiliwa na kifungo kisichopungua miaka 8. Irene alikamatwa nchini Japan katika uwanja wa kimataifa wa Nikita wakati alipokuwa anaenda kutumbuiza raia wa Uganda wanaoishi Japan. We pray for you lady, come back safe.
Tusazeewo kuwangula.
So this is for cleanly pressed notes laid on cleanly pressed beds, and the suicides that provide ink, and the rosaries that lay beside them. This is for suicidal blues.
Mfundo Tomongwana ama GO kwa jina maarufu, msanii mahiri wa ushairi kutoka Afrika Kusini, anatarajiwa kufanya onyesho huko San Francisco, Marekani tarehe 31 Mei katika sherehe za ufunguzi wa mkutano maarufu wa wadau wa mtandao wa kuleta mabadiliko katika jamii. Katika tukio hili kubwa, mbali na GO watakuwepo pia wasanii wengine kutoka Mexico pamoja na Morocco ambao watatumbuiza mbele ya wahudhuriaji wapatao 200 katika mkutano huu. Msanii huyu amekuwa akikua siku hadi siku na amekuwa akifanya poa zaidi katika ushairi kati ya aina nyingine ya sanaa ya muziki anayofanya katika hip hop soul, akiwa mwenyewe ama na bendi yake ya Native Refugee ambayo anafanya nao kazi.
As filled with bitter regrets to wash down bitter guilt 39 times over. This is for her uncle, heavy breathing, a bell buckle, heavy breathing.
Utaambiwa sina mapenzi, utaambiwa si mwaminifu mi, utaambiwa sino binadamu kwenye mapenzi. Yeye Ramadi hapa, usikose kuangalia E-Newz ya EATV. Burudani ni sehemu ya maisha. Hala.
Ya unaangalia East Africa, your number one news channel. Mimi Dominic Nyalifa katika Hala 5 yetu kama kawaida. Basi kuna brother hapa anasema anaitwa RSKK Kibajaji kutoka pande za Handeni Tanga, na pai sana wote wanaonipenda kama vipi mia mazee. Thank you bro. Kuna brother mwingine anasema Nyalifa kaka wewe ni noma. I say TVM kama tiki Nyalifa, napenda kuwapa hai marafiki zangu wote ujumbe, nawapenda sana pale CBE Dodoma Hala 5. Okay, thank you. Kuna madogo wawili hapa ni Brendan Brian Makando from Sumbawanga. Tunawasalimia baba, mama, auntie, kaka, good luck Mrema, babu Kombe na bibi Kombe wakiwa Sumbawanga. Chezea Nyalifa utalima barabara. Hey, barabara hii ni kilimo au ni nini? Okay, check out the video Hala 5 for today. It's me Dominic rocking East Africa TV.
Hi South Africa, my name is Dickson. Napenda kuangalia E-Newz. Nawapa hi Mwebe, Mtalemwa, Avogadros wote. Napenda kusema hi.